Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema, niko na mzee wa comedy Idris Sultani. Tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu ambayo yamejili, yaliyoendelea kujili na hata yaliyojiri huko nyuma. Niko naye pembeni yangu hapa, tutaenda kustori kama mambo.
Vipi hali?
Salama mzima.
Nakuona.
Tupo.
Na mimi mwenyewe nipo, tuendelee Imelda.
Hii kwenye issue ya FD, wewe umeingiaje ingiaje hapa?
Nimeshirikishwa. Kwa siwezi kusema kwamba eti tulikuwa tumekaa kwa hiyo tukaliongelea wote. FD mimi nimeshirikishwa na kwa wale ambao hujui hiyo ni FATEMA DEWJI, of course FD. Sio kajua FD machine. Watu wanajua mimi maana sakata la FD watu wamewekwa ndani. Eti FD mimi nimeshirikishwa? Hapana. Hii swala la FD FATEMA DEWJI, the movement. Alinishirikisha kwenye jambo lake. Mimi nilikuwa na mambo yangu ambayo mimi pia nafanya, napenda kumotivate vijana, kusupport katika vitu vingi. Akaniambia na yeye pia anataka kupromote pia brand yake katika level hiyo. Kwa hiyo tukaona this is the best way ambayo inaweza kasaidia vyote, ikasupport brand yake pia ikaweza kupush vijana katika kuwa more creative, na wao pia wakaweza kujinyanyua kidogo hapa na pale, na pia inaweza kuwa launch katika platform kubwa zaidi kuweza kufanya mambo mengi. Na ndipo hapo na mimi nikaja kuingia katika nyanja yangu kutumia influence yangu kufanya ile ambayo tumelifanya.
Lakini kwenye hili umelionaje, limepokewaje au kwa vijana limeleta mwamsho gani?
Mkubwa kuliko nilivyotegemea. Tena kwa mtu ambaye ataweza kufuatilia zile hashtag ambazo zimewekwa pale ataweza kuona ule mwamko ulioko, na inaonyesha jinsi gani kwamba kuna tuseme kuna chachu kubwa sana au kuna vitu vingi sana vilivyopo kwa vijana wengi sana out there ambavyo wana uwezo wa kuvifanya. Haimaanishi kwamba eti walioshinda watatu ndio the only good ones katika wote wale waliopo. Sasa tunatakiwa tufikirie, na pia inabidi watu ichukulie kama changamoto pia, kwa sababu sisi tumeweza kunyanyua watatu, lakini kuna ile hashtag na ina watu wengi sana mle ndani, watu zaidi ya buku, buku mbili, buku tatu hapo mle ndani. So anaweza katokea mtu mwingine yoyote akaenda kumnyanyua mtu yoyote. What if na una brand yako ya labda una kampuni yako ya kufanya printing, unatafutaga siku zote ideas, umekaa na hauna hata designers, hauna nini. Unaingia pale unamwona jamaa mmoja anambia, sikia, naomba hii design yako nimeipenda, nimeiona, naingia nayo, wewe utakula percent zako hizi, mimi plan yangu ni hii na hii, tufanye kazi pamoja. So I think inaweza ikanyanyua watu wengi zaidi. Yeah.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini kingine napenda kupongeza kwa kuwa mmoja wa Tanzania ambao umeingia kwenye yale mambo ya
Pilau.
kupitia Slay. Kwenye hili mimi nimetaka kujua kidogo uliwezaje kuingia, kwa sababu nakuuliza hivyo kwa maana kuna watu wengi sana wamefanya mambo ya movie na wewe sio kwamba ulikuwa mkongwe, hapana, na ulikutia katikati ukaingia humo, lakini mwisho wa siku umeingia kwenye ufalme wa Netflix. Sasa hii naomba ulielezee.
Nilipotea katikati. Sijapenda. Nilipotea katikati. Mchakato kusema kweli haujaanza leo. Mimi kuweza kufika pale nilipofika, regardless ya changamoto zote ambazo zinatokea pia. Nimeanza kitambo kidogo, na nadhani na hii ni chachu pia kwa watu wengi pia kuweza kuangalia jinsi gani watakavyoweza kufanya katika upande wao wao. Nilianza South Africa, kuna nilishaambiwa pia kwa sababu mpango mzima ulikuwa kupata Oscar. Mpango wangu mzima ni kupata Oscar. Sasa katika kupata Oscar haimaanishi kwamba eti moja kwa moja utaenda utafanya jambo la kupata Oscar. Lazima kuna njia nyingi utakazozifanya. Lazima ufike pia. Kama unaweza kupata Oscar nchi yako yoyote uliopo kwa kazi yako yoyote, but pia kuna njia rahisi pia kuweza kufanya kazi na watu ambao wamefanya kazi kubwa pia za film duniani, ambazo of course wengi wao asilimia kubwa sana ni Hollywood. Kufika Hollywood, of course mlango mkubwa wa Hollywood upo South Africa. Kwa hiyo ndo huko nilipoanzia mimi. South Africa nikaingia, nilipata kuna representation, kuna management na usikapenda kazi zangu na vitu vyangu vingi ambavyo vinafanyika pale. Tumefanya auditions nyingi sana kiukweli. Hizi ni zile ambazo mnaziona tu zimezaa za matunda moja moja. Nyingine nyingi zimeshaonekana, nadhani kuna kadhaa pia zimeshatangazwa pia mitandaoni kwenye platform tofauti, kama Coming to America tulifika mpaka the last stage, nishafika mpaka stage ya script nzima. Kwa hiyo hata mimi kuja kuiangalia movie ilipokuja kutoka ibidi nijirudi kwa sababu najua story yote mpaka mwisho. Kwa hiyo kidogo nilifika stage ya full script ya page zote na kila kitu. Na sisi ukifanya audition, hata kama una audition kapata kadogo kiasi gani, lazima usome script nzima ili uweze kuelewa kitu ambacho wengi waga wanakosea, ni kwamba kujua how do you, unajua ukisoma script watu wanasomaga ya mtu mmoja, but Jinsi wewe unavyoisoma ile script, unatakiwa uelewe una react vipi kwa yule mtu na kwa nini una react vile kwa yule mtu. So kwa nini una react kwa yule mtu vile, ndio lazima usome story yote. So nilishasoma story zote na vitu kama hivyo. Hizi zote katika kukosa, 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 ndo kama imoja inatokea unapiga, lakini we are in a very good place in terms of kujitoa out there, na nadhani wengi pia wanakuwa wanajirudisha nyuma katika swala kama hilo.
Sasa hivi mzee uko vizuri.
Siwezi kusema niko vizuri. Niko vizuri afu inakuwa ni ndefu kweli. Kusema niko vizuri afu nasikiliza TRA. Siko vizuri kabisa. Niko vizuri katika kutafuta nafasi. Niko vizuri hapo.
Sasa Idris, tuje sasa kwa mambo mengine tumeyaacha ya nini ya nini, tunakuja sasa katika maisha yetu ya kawaida. Lakini Idris, kuna kitu kimoja mimi kwa kweli, sio mimi nafisi, hata kama mpenzi mtazamaji bado naye anajiuliza. Unajua watu wengi, master wengi wanapenda sana kujitoa. Kujitoa ufahamu, wanaweka watu wao mbele, wanaweka wazi, bwana mimi niko na huyu, bwana niko, lakini unaona siku zinaenda tulijua mmoja na ikapita. Hapa nini shida?
Hamna shida. Sana sana ni raha. Mafisi tunasema ukimtangaza mmoja wengine wanakimbia. Lakini hiyo sio swala, sio swala. Amna, kwa mimi kusema kweli strategy yangu nyingi sana, yani kubwa I mean, kwenye swala zima la mapenzi ni kuweka vitu private kwa sababu ya aina ya watu pia ninaotoka nao. Sio eti nimesema watu, Mungu Baba. Kumbe ni wengi, hapana. Yaani hii miaka kadhaa watu ambao nimetoka nao ni watu ambao nimewapa nafasi ya kuweza either kuwa public au kuwa private. Na mara nyingi wamechagua private kwa sababu wao pia inawapa nafasi ya kuweza kuendelea kuwa wao kama wao. Kwa sababu mtu anaweza katembea mtaani akaanza kufikiria katika, of course mitaa yao ni tofauti kimtindo, lakini still ataweza akatembea akaonekana katika hali ya tofauti, au kuna baadhi ya vitu vitakuja kwake, au labda familia nyingine, kwa sababu mimi nataka mwanamke pia naye ambaye yuko amestaarabika na nini na nini. Unakuta familia nyingi nazo ukisikia tu kuna star nini nini, yani wana resent kidogo. Alafu mwanao pia naye akitolewa huko mbele, na unajua umaarufu nao pia unaweusha watu. Kuna watu walikuwa na akili timamu, yani zimesimama kabisa, huyu mtu anaeleweka kabisa, atakuja kusimamisha familia. Akishapewa kwenye umaarufu, tunawachanganya sisi mashabiki. Unakuta wanabidi waanze kufanya vitu vya ajabu ili wa keep up na ile fame. Sasa sitaki mimi nikute mapenzi wangu vichaa kwa sababu tu wanataka ku keep up na hiki fame ambacho kimekaa hapa. But kama kikubali, mimi naachia.
Ka miezi nafikiri mwaka mmoja kama sio kukosea, mwaka na nusu, kwenye mtandao wako wa Instagram uliposti kitu ukaweka sijui ufagio, ukasema bwana, ukaweka picha ya Wema afu ikazua kama tafrani.
Mtandao mbona?
Hebu niambie sasa hivi mnaendelea kwa sasa, sijui mopu imesimama
Mimi niliweka nini? Mimi niliweka picha yake.
ukasema ni kama
Mimi niliweka? Hapana, hapana.
na akabidi naye akareact Wema akaongea ime tuheshimiane na nini sijui nini. Nini kiliendelea sasa hivi?
Nakumbuka unachosema, lakini mimi sikuweka picha yake. Unajua nini? Jiwe gizani bwana, naweza nikampata yoyote kweli. Ile siku bwana, nakumbuka tulikuwa tunapiga nanili tour ya BSS. Nataka nikumbushe tena, hii Master J atakuja kunitetea kabisa. Tunapiga tour ya BSS. Nakumbuka kuna binti mmoja alikuja ana wigi kubwa sana, subhanallah. Alikuwa ana wigi kubwa sana. Umeona ile mopu ilivyokaa ile? Umeona mopu ni nani kembamba hivi, alafu manywele ndo alivyokuwepo. Pale pale mimi nikamwambia jamani, mbona kama mop kuna nywele nyingine inabidi unaachana nazo, umeshanipata? Sio kwamba yeye anafanana na mop, lakini jinsi ile nywele yake ilivyokuwa imefanya amekuwa kama mop, maana kalikuwa hivi alafu mavitu amechanua. Sasa ile nikawa nimeiandika. Ukiingia Twitter unaandika, unaweza kaandika tweet alafu kaisave kwenye draft. Kwa hiyo kwenye tour nzima sikuposti. Sasa siku hiyo asubuhi nimetulia zangu mimi nikasema jamani naposti nini? Ndio nikaposti ile. Kwa bahati mbaya huko mjio limempita sijui nani mimi huko, yani out of nowhere. Nashangaa mimi naanza kuambia tuheshimiane sijui nini nini. Labda ni msemaji wa mamopu mimi sijui. Lakini mimi sikumlenga yeye na nilikuwa nimefanya tu publicly, lakini ndio maana nikasema basi turuke nalo ili kama ndio hivyo. Twitch kama ukiangalia kama ndo mantikio, inamaanisha kila kitu utakachopost wewe kuna mtu ambaye kitamgusa. Kwa inamaanisha ndo la kwake. Sasa kuna watu wengi jamani, wangapi? Lile wigi lilikuwa ni specifically labda kwake yeye, au labda ni yeye alikuwa ameshataniwa huko, huwezi jua. Yaani anaweza labda kama alitaniwa kuna mtu kama hilo swala, alafu na mimi nikawa nimepost coincidence.
Kwa mida ile ile akawa ameingia nalo pale. Lakini ile alikumuhusu mtu kusema ukweli. Na ni kama
Kwa hiyo lakini mlimaliza.
kulimaliza nini? Sijaanzisha kitu. Namaliza nini?
Kwa hiyo mko poa sasa hivi. Maana wewe na Wema mlikuwa ni marafiki sana.
Na nani? Kivipi?
Mpaka na watoto mapacha mlipata.
Ile hatukupata. Ile tusemeje, tunasemaje? Kuna ile Mwenyezi Mungu akupendelea ile. Kwa vile tuseme.
Lakini na kama Mwenyezi Mungu angependa, na maana mpaka leo mngekuwa ni kitu kimoja.
You never know, kuna masingle mother wengi. You never.
Lakini tukiachana hayo, unamzungumziaje Wema sasa kwa kuanza toka mlipoanza, mlipokutana na nini na nini mpaka katikati aliyotokea?
Namzungumziaje wapi kwenye nini?
Yaani ni mwanamke aina gani tunasema hivyo?
Jamani. Unajua mimi na Wema ni swala la miaka mingi sana iliyopita. Ukiniambia unajua wanawake wanabadilika kila mwezi. Mimi niongelee mwanamke wa miaka 7 iliyopita. Nitakuwa namwongelea yupi?
Lakini tabia haiwezi kubadilika, tabia na jinsi ambavyo unamwona kwa
Ana roho nzuri, ana roho nzuri. She's very passionate na watu wake wa karibu sana sana. Ni very loyal kwa watu wake wa karibu, sasa familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua kabisa kama una jambo lako atakusikiliza na nini. Simaanishi kwa mimi nasikiliza, nasema watu wake. Wewe mimi namdadavua yeye. Anapenda urembo. Ni mrembo of course. Ni mwanamke mwenye mapenzi mazito of course, kwa watu wake ambao atakuwa nao katika hali kimapenzi labda na wengine. Na kitu kingine ambacho labda watu wengi labda hawajui kuhusu yeye, tuseme nini?
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.